رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi kayyafa al-kayfa wa tanazzaha 'anil kayfiyya wa ayyana al-ayna wa ta'azzaza 'anil ayniyya wa hadara 'inda kulli shay'in wa ta'ala 'anil 'indiyya wa wujida fi kulli shay'in wa taqaddasa 'anil dharfiyya fahuwa awwalu wa laysa lahu akhiriyya. In qulta kayfa faqad talabtahu bil kayfiyya, wa in qulta ayna faqad talabtahu bil ayniyya, wa in qulta mata faqad zahamtahu bil waqtiyya, wa in qulta law faqad qabaltahu bin naqdiyya. Subhanallah, subhana man ta'attafa bil izzi wa qala bih, subhana man labisa al majda wa takarrama bih, subhana man la yanbaghi at-tasbihu illa lah, subhana dhil qudrati wal karam, subhana dhil jalali wal ikram. La yasbiqu biqabliya wala yalhiqu biba'diya wala yuqasu bimithliya wala yu'rafu bijismiya wala yu'abu bizawjiya. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Fa ayuha al-ikhwa, ndugu wapenzi watukufu, mada itakayokuwa hewani ni sitatu Shawwal, ni saumu ya siku sita za mwezi wa Shawwal. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia haya tumeyanuia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma nawaina at-ta'lima wa ta'alluma wal-istifada wal-ifada wal-hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wad-du'a ila al-huda wad-dalalata ila al-khair wabtighaa mardatika wa fadlika wa qurbika rajaika wa thawabika ya rabbal alamin. Amin. Ndugu wapenzi watukufu, baada ya kuzungumza katika ahkami zinazofungamana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapana budi kuweza kuzungumza saumu zisizokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni wajibu kwa waumini, ni wajibu kwa Waislamu. Ziko saumu nyingine zisizokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tukiwa na hususia katika mazungumzo ya leo Tutaizungumza saumu ya sita Shawwal. Kabla ya kuanza kuizungumza saumu ya sita Shawwal, tuzungumze kwa ufupi sana zile saumu nyingine zisokuwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zimo saumu kama vile saumu yaumin wa iftaru yaumin, ni moja katika saumu za suna, kufunga siku, siku ukafungua, siku ukafunga. Na hii imethibiti katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ila aloizungumza ubora wa saumu ni iwe saumu ya Nabiyullahi alayhi salatu wassalam Daud. Alikuwa akifunga siku, siku anafungua, siku anafunga, siku anafungua. Kwa hiyo muumini ukashughulika na ibada hii ya saumu, ni sunna kufanya hivyo. Lakini saumu nyingine unaweza ukawa al-ayyamul bidh, kufunga masiku meupe katika kila mwezi ambayo yanakuwa ni mwezi 13, 14 na mwezi 15 katika kila mwezi ndani ya miezi 12. Ni sunna kufanya hivyo, kuacha hii saumu ambayo tumekwisha kuizungumza sana, saumu iliyokuwa ya faradhi, saumu iliyokuwa ya wajibu, ukawa unafunga masiku meupe katika kila mwezi, yani ukawa al-ayyamu al-bidh الثالث عشر والرابع عشر والخامس عشر من كل شهر, katika kila mwezi ukawa unafunga masiku meupe yale yanaitwa mwezi 13, 14 na 15. Lakini unaweza iko saumu nyingine, saumu yaumai lithnaini wal khamisi min kulli usbu', kwa kila wiki ukawa unafunga siku mbili, Jumatatu na siku ya Alhamisi. Saumu hizi ni sunna, maadama ewe mwenye kufunga, ewe mja mwema, ewe muumini ulioshughulika na ibada ya Ramadhani tukufu, ambaye saumu yake ilikuwa ni wajibu, baada ya kwisha kumaliza itakayofuatia ni sita Shawwal. Baada ya sita ziko saumu nyingine, moja ni hizi nilokwisha kuzitaja, ziko katika kila wiki unafunga siku mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamisi. Pia vile vile saumu yaumu Arafa, saumu ya siku ya Arafa, wa huwa tasi'u Dhilhijja lighairi lhajj, ambayo inakuwa ni mwezi 9 katika Dhulhijja. Kwa wale ambao sio mahujaji wanatakiwa wafunge yaumu Arafa. Taib, ziko saumu nyingine, saumu yaumu Arafa ni sunna. Ziko saumu nyingine ni sunna, saumu thamania al-ayami min Dhilhijja, masiku manane yale, mwezi mosi, mwezi pili, mwezi tatu, mwezi nne, mwezi tano, mwezi sita, mwezi saba, mwezi nane, ambayo inaitwa yaumu tarwiya. Masiku manane haya kufunga ni sunna, imesuniwa baada ya kuwa ushakuwa ushakolea katika saumu. Saumu imekuweka sawa, imekuvunja vunja na kukuweka wewe katika kuelekea katika ibada, ukanyooka, unaweza ukaendelea katika masiku mengine yasiyokuwa masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo saumu yake ni wajibu, ukawa unafunga miezi mingine iliyobakia 11 kupata saumu ya sunna, ndani yake akiwepo masiku ya 8 ya Dhulhijja kabla ya kuja ile yaumu Arafa. Pia vile vile iko saumu nyingine ambayo ni sunna, saumu Tasua wa Ashura fi tasi wal ashri min shahri al-Muharram, katika mwezi 9 na mwezi 10 katika mwezi wa Muharram ni sunna kufunga. Zimethibiti hadithi, mwelekezaji ndani ya sheria hii Rasulun sallallahu alayhi wasallama, habibuna Mustafa, kipenzi.
Cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza vizuri sana. Siku hizi mbili katika mwezi wa Muharram ni siku zinazotakiwa kufunga, saumu yake ni sunna. Ziko saumu nyingine ambazo ni sunna pia vile vile, siyamu al-ashhuri al-hurm, kufunga katika miezi ile mitukufu Dhulqaada ya Dhulqaada wa Dhulhijja wa al-Muharram wa Rajabu. Miezi minne hii ni miezi mitukufu, hata vita vinasimamishwa katika miezi hii. Miezi hii ni miezi mitukufu. Mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiyo alokwisha kuielezea pale aliposema inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika ya hesabu ya miezi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katuandikia hivyo katika Qur'ani, ni miezi 12. Ndani ya miezi hii ukitoa mwezi wa Ramadhani, miezi iliyobakia tunatakiwa tuwe tunashughulika na saumu ya sunna, lakini ndani yake hii miezi 12 mna miezi mitukufu: Dhulqa'da, Dhulhijja, Al-Muharram wa Rajab. Miezi minne hii ni miezi mitukufu. Akasema minha arba'atun hurmu, pale aya ilipozungumza yauma khalaqa samawati wal ardu minha arba'atun hurmu, tangu Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na dunia mpaka hivi leo, ndani ya miezi 12 mna miezi minne mitukufu. Akaendelea kunena dhalika dinul qayyimu, hivyo ndivyo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye kiwango, ilosimama kidete, ilosimama barabara, ilokuwa yenye thamani, inanena hivyo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hapa ujumbe mzito mno, msije kudhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo hata chembe mmoja. Si hivyo tu, pia imo saumu nyingine ya sunna, saumu Shaaban, ni saumu ya mwezi wa Shaabani, ambao Shaabani hii saumu yake masha Allahu Taala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametujalia sheria katika huu mwezi wa Shaabani kufunga ni sunna. Na yasemekana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi wa Shaabani alikuwa anafunga mpaka Mama Aisha radhiyallahu anha, radhi za Allah ziende kwake yeye, anasema mpaka tunadhania hawezi kufungua, na alikuwa anafungua ndani ya huu mwezi wa Shaabani mpaka tukadhania ya kwamba hafungi, ya kwamba mwezi wa Shaabani ulikuwa ni mwezi Mtume anafunga masiku masiku, anaachia kutokufunga, anakula. Saumu nyingine ambayo ni ya sunna na ndo lengo letu, ndo darasa yetu, saumu sittati ayami min Shawwal, ni kufunga siku sita za katika masiku ya mwezi wa Shawali. Shawali inakuja baada ya kumaliza Ramadhan. Imo riwaya imepokelewa na gurupu riwayatul jamaa illa al-Bukhari wan-Nisa, illa al-Bukhari wan-Nisa. Nasa pamoja na Imamu Bukhari ndo hawakuipokea hadithi hii. Wengine waliopokea waliobakia kama Imamu Muslim, Abi Daud, Ibn Majah, Baihaqi, Mustadrak al-Hakim pamoja na Ibn Khuzaima, kina Muwatta Imamu Malik na wengine waliobakia ndani ya sunani 11 maarufu wamepokea, isipokuwa Imamu Bukhari na Imamu Nasa. Hawa ndio hawakuipokea hadithi hii. Inasema ya kwamba man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal fadhaka siyamu dahr, yule ambaye atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani Kamili katika kutekeleza sheria za saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, akatekeleza shurutul wujubu, shurutu siha, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akaumaliza, amesuniwa aendelee kufunga katika mwezi wa Shawali 6 min Shawwal. Wanawachuoni wakasema hizi 6 unaweza ukazifunga japo zisifatane zikaparaganyika, lakini ziwe ndani ya mwezi mtukufu wa Shawwal. Wengine wakasema hapana, zifatane. Baada ya kumaliza kutoa tafsiri ya hadithi, tutaelezea wana wachuoni walivyotuelekeza hizi 6 min ayami Shawwal, vipi tutazifunga, ziwe kwa mtindo wa aina gani, ziwe kwa namna gani. Anasema man sama Ramadhana, yule atakayefunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, akafatizia kishapo na siku 6 za mwezi wa Shawwali ambazo saumu yake ni sunna, akazifunga siku 6 zile. Fadhaka siyamu dakhar, saumu yake hiyo ya siku 6. Tambueni ndugu wasikilizaji, ndugu waumini, tunaotakiwa tufunge siku 6 inakuwa ni sawa na amefunga miaka 1000. Ad-dakhar ni miaka 1000, ni kama kafunga miaka 1000 kwa kufatizia 6 min Shawwal. Kwa hiyo siku 6 za mwezi wa Shawwal kuzifunga ni muhimu sana, ndugu muumini, ndugu ulodumu na saumu yako mwezi mzima katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, katika saumu ile ya wajibu tulioambiwa kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun, ya kwamba enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala mmefaradhishiwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu nyinyi, lengo mpate kuwa wacha Mungu. Mkisha kumaliza saumu hii, basi kufatizia saumu ya 6 Shawwal, ukafunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, mwezi unaofuatia baada ya Ramadhani, tambueni ni sawa na umefunga miaka 1000. Ubora juu ya ubora. Ni muhimu sana saumu hii, tusirudi nyuma, tujikaze. Siku 6 tuzimalizie baada ya kushakula sikukuu. Siku inayofuatia tunaendelea na saumu ya 6 Shawwal. Hivyo ndivyo anavyotuashiria Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lakini katika wanawachuoni fukaha wakasema yusannu, hiyo saumu ya 6 Shawwal ni sunna, lakini ndani yake imesuniwa yusannu tawaliha wattisaluha bilidi, imesuniwa zifatiziwa baada ya kumaliza tu Idi, siku inayofuatia ufuatie saumu. Ni sunna kufanya hivyo, kuziunganisha na ile Idi baada ya kumaliza Idi tuna siku inayofuatia na wewe unaanza na 6 Shawwal. Hii inda Shafi'ia ni kwa mujibu wa madhhabi ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, au inda Shafi'ia baadhi ya au kwa mashafi wamesema hivyo, waliotangulia mbele za haki Allah awarehemu, na waliobakia baadhi ya mashafi Allah awahifadhi, hafidhahumullahu subhanahu wa ta'ala, Allah awahifadhi awachunge chunge insha Allah ta'ala, amin. Lakini kwa kauli kwa mahanafi na Malikia wanasema hivi, wala yukrahu tatabu'u ala al-mukhtar, yani inda al-Hanafia wal-Malikia, si karaha kufatizia baada ya kumaliza saumu ya mwezi mtukufu Ramadhan. Ushamaliza, ikaja sikukuu ukalaidi siku kuu, Idi ikaliwa siku ile ya mwanzo, siku ya pili ukaondokea na saumu. Si karaha kufanya hivyo mpaka ukamaliza siku 6 za Shawwal ukiwa una saumu, si karaha kabisa kufanya hivyo. Kwa nani? Kwa mahanafi na mamaliki. Ama Hanabila Wenye madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal wanasema wal aula tatabuha wa aqiba al-Eid, ni bora kabisa kufatanisha tena iwe mwisho wa Idi. Baada ya kumaliza Idi tu unanuia wewe kuendelea na sita Shawwal, ukafunga saumu ya masiku sita ya mondani ya mwezi mtukufu wa Shawwal. Illa limani'in, isipokuwa kama patakuwepo na kizuizi. Hawa katika madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbal wana kizuizi gani cha kuweza kuizuia hii sita Shawwal? Wakasema kaqadha'in, kama kulipa qadha ulokuwa umeiacha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni aula kutanguliza qadha ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ni saumu ya wajibu kuliko sita Shawwal. Wal aula tatabu'uha wa aqba al-eid illa limani'in kaqada'in, ni bora kabisa kabisa kufatizia saumu ya sita Shawwal ikafatia mwezi mtukufu wa Ramadhani baada ya kumaliza Idi tu, na iwe baada ya Idi, wa aqiba al-Eid, iwe baada ya kumaliza Idi. Vinginevyo labda kiwepo kizuizi, kizuizi chenyewe wakasema ni kulipa qadhaa ya mwezi wa Ramadhani. Kama wanataka kusema hivi, kati ya saumu ya sunna ikikutana na saumu ya wajibu ambaye ni qadhaa, sio adan, hutangulizwa saumu ya wajibu ambaye ni qadhaa kuliko sunna. Sunna utaichelewesha, lakini ukimaliza ile qadhaa yako wewe ambaye ni mani ya kuizuia hii sunna, utaileta baadaye sunna. Haya ni madhahebi ya Imamu Ahmad bin Hanbal. Allahumma rabbana taqabbal minna siyamana, taqabbal minna siyamana ya rabbal alamin. Allahumma sahil lana siyamana ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi siyamana. Allahumma ajir lana fi siyamana ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin. Waj'al qawlana mustama'a wa mu'malan. Jalia Rabbi Bwana Mungu kauli yetu sisi tunayoelekeza waumini kutoka katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoka katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na katika kauli za wanawachuoni maloya wa Kiislamu waloelekeza, tunazitoa kuelekeza waumini. Jalia kauli wazisikie na wazifanyie kazi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك اللطيف يا ميسر كل عسير، يسر لنا فيما نريد يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين. ربنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في أعمارنا وسعة في أرزاقنا وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب ونصيبا من الجنة ونصيبا من الجنة ونصيبا من الجنة. إلهنا سألناك كما وعدتنا وكما أمرتنا، ما نسأل ما سواك يا رب العالمين. أعطنا لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد برحمتك يا أرحم الراحمين. وفقنا الله بما يحب ويرضاه اللهم آمين.
أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق.